Mbingu ni za Mungu na dunia amewapa wanadamu. Shetani alipogundua kwamba hana nafasi kwenye hii dunia, alichokifanya shetani ni kuja kunyang'anya umiliki kwenye hii dunia. Mungu alipokuwa anarudisha uhusiano na wanadamu, anataka tena wakabidhi uungu wanadamu, aliwaagiza waende Kanaani, nchi ambayo ni ya Kanaani ilikuwa inakaliwa na watu, alafu Mungu ameahidi kuwapa watu wengine. Wapalestina ni watu ambao walianzia kwenye eneo linaitwa Kanaani, wako pale wakiwa wanaendelea na maisha. Mungu anatengeneza mkataba katikati yake na Ibrahimu. Ibrahimu akiwa yuko mbali, Mungu anamwambia nataka uje mpaka mahali nitakapokuambia, hapo patakuwa ndipo eneo la uzao wako. Alafu Mungu akamuondoa aende mahali pengine. Wapalestina wakaichukua ile ardhi wakaanza kuitumia. Baadaye Mungu anaenda kuwatoa Misri, anasema muende katika nchi ya ahadi ambayo nchi tayari inakaliwa na Wapalestina. Kwa hiyo sasa wanaingiaje pale?